Ndugu zangu, misa tunayoadhimisha leo inamlenga sana Roho Mtakatifu na kwa usahihi kabisa, kwa sababu Roho ndiye nguvu, uhai na dira ya kanisa. Kama tulivyosikia katika Injili, kabla ya mateso yake Yesu aliwaahidia mitume Roho Mtakatifu. Pamoja na kupewa ahadi hiyo, walipomuona Yesu amekamatwa, akateswa na kuuawa kifo cha aibu, walivunjika moyo. Hakika walisambaratika. Walisahau kwamba aliwaahidia kuwa atafufuka. Walisahau ushuhuda walioagizwa wakautoe. Lakini walipompokea Roho Mtakatifu, mambo yalibadilika. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume tumesikia juu ya Pentekoste. Wengine husema kwamba Pentekoste ndio siku ya kuzaliwa kwa kanisa, lakini mimi napenda kuifafanua kama siku ambapo utume wa kanisa umeanza rasmi. Nao mitume wakisukumwa na Roho Mtakatifu waliushinda uoga, wakaushinda ubaridi, wakashinda kutokujua, wakatoka na kwenda kutangaza habari za Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Katika somo la kwanza tumesikia kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia kwa sura ya ndimi za moto, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wakatoka wakaenda kuhubiri. Wamehubiri matendo makuu ya Mungu. Na huo, ndugu zangu, ni wito wa kila mbatizwa kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Na tendo kuu la Mungu tunalotumwa tukatangaze ni fumbo la Pasaka, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Na tunatumwa tukalitangaze kwa maneno, tukalitangaze kwa matendo, tukalitangaze kwa msimamo na mwelekeo wa maisha, tukalitangaze kwa vipaumbele vyetu, tukalitangaze kwa mahusiano yetu, tukalitangaze kwa kila tunachokishuhudia kwa njia ya maisha yetu. Tumesikia mitume walipoenda kutangaza, walikutana na watu wa makabila mengi. Tumesikia takriban makabila 17 yametajwa. Hayo 17 yanawakilisha makabila yote ya dunia ambayo kwa ajili yake Yesu amejitosa.
Yesu amejitoa bila kujibakiza, akateswa, akafa na akafufuka kwa ajili ya walimwengu wote. Na hao walimwengu waliposikia matendo makuu ya Mungu, kila mmoja aliyaelewa katika lugha yake mwenyewe. Ndugu zangu, hilo liliwastaajabisha. Kulikoni hawa wanaotuhubiria ni Wagalilaya, lakini kila mmoja wetu anawaelewa? Mnajua kwamba matendo makuu ya Mungu yanachukua sura mbalimbali. Matendo ya haki, matendo ya ukweli, matendo ya imani, matendo ya huruma, matendo ya upendo. Hizo ni lugha mbalimbali za wale wanaomshuhudia Kristo. Nasi tunaitwa tuongee lugha hizo. Tuongee lugha ya upendo, tuongee lugha ya huruma, tuongee lugha ya haki, tuongee lugha inayosema yote ambayo ni mema na matakatifu mbele ya Mungu. Na lugha hiyo sio ngumu kueleweka. Na ndiyo maana wale waliowasikia mitume, licha ya lugha zao wenyewe mbalimbali, waliwaelewa. Hata leo Wakristo tukiongea lugha zinazozungumza matendo makuu ya Mungu, walimwengu wataelewa, walimwengu wataguswa, walimwengu watavutwa kwa Yesu. Lakini katika maisha yetu inawezekana hapa na pale tukawa wadhaifu, tukawa waregevu, tukarudi nyuma. Leo tunazindua sinodi ya maaskofu ambayo imeitwa na Baba Mtakatifu, na tunaizindua kwa ngazi ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sinodi hii ambayo kauli mbiu yake ni hii: Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, ni fursa nyingine ya kutukumbusha yale ambayo yanatupasa. Kama Wakristo tumeenea katika parokia mbalimbali, parokia 138 za Dar es Salaam. Pia kama Wakristo tuko watu wa jinsia mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali, watu wa umri mbalimbali, watu wa mitazamo na misimamo mbalimbali, lakini wote tujitambue kuwa watoto wa Mungu, tujitambue kuwa wana kanisa, tujitambue kuwa viungo vya mwili wa Kristo ambaye ni kichwa chetu. Tujitambue pia kwamba kwa nguvu ya ubatizo tumempokea Roho Mtakatifu ambaye ametufanya tuwe hekalu lake. Tumempokea Roho Mtakatifu anayetuwezesha tumuite Mungu Baba yetu, Aba, yaani Baba, na kuziimba sifa zake. Sinodi hii, ndugu zangu, inatualika Kwanza tuvumbue uhalisia wetu kama wanakanisa. Tuvumbue wito wetu kama wanakanisa, na kwa umoja na mshikamano tuitangaze Injili. Katika somo la pili tumesikia kutoka waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto juu ya vipaji vya Roho Mtakatifu. Tumesikia kwamba Roho Mtakatifu ndiye chimbuko la vipaji vyote, lakini ni Roho yule yule anayetoa vipaji hivyo. Ni kweli tunatofautiana katika karama, tunatofautiana katika vipaji, lakini kila kipaji alichopewa mtu sio kwa ajili yake binafsi, bali ni kwa ajili ya usitawi wa kanisa, ni kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa vipaji na karama mbalimbali alizotujalia Mungu, kila mtu kwa namna yake. Tutambue vipaji hivyo, tuvipalilie vipaji hivyo na tuvitumie vipaji hivyo kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, sinodi tunayozindua leo ni safari ya miaka mitatu. Safari inayoanza mwezi huu wa 10 mwaka 2021 na ambayo itafikia kilele chake mwezi wa 10 mwaka 2023. Katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kama mlivyoelezwa katika utangulizi aliotoa Baba Askofu Msomba, tumeshaanza kwa kuunda jopo la kuhamasisha. Tumeshaanza kwa kutoa semina katika dekania zote 12. Kwa hiyo mnalo wazo kuhusu sinodi. Kuna wanaonipelekea message wakiuliza maswali kama hivi, kwa nini sinodi ya maaskofu? Ndugu zangu, hilo sitalijibu leo, manake jopo la sinodi litaendelea kufanya kazi kati yenu na pamoja nanyi, likijibu maswali yenu, likichukua mawazo yenu, likipokea ushiriki wenu katika mwendo wa sinodi. Mwaliko wangu kwa kila mwana Dar es Salaam, baba, mama, mzee, kijana, mtoto, yote mwenye changamoto ya maisha au ya kivile, kila mmoja ajisikie kwamba hii ni fursa yake ya kushiriki ipasavyo katika kuchangia mawazo kuhusu kanisa na utume wake. Na waombeni msiogope, msijifiche na msiache kutumia fursa hii. Napenda niseme kwa kusisitiza, katika mwendo wa sinodi hakuna tofauti. Askofu, padre, mtawa, mlei, wote tutashiriki kwa usawa kama wanakanisa na kama wafuasi na wajumbe wa Kristo.
Kwa hiyo, tambua fursa yako, msikilize Roho Mtakatifu na tuambie yale ambayo unadhani Roho Mtakatifu anakutuma katika ukweli, katika unyofu, katika uadilifu, ulishirikishe kanisa. Na unaposhirikisha, shirikisha kwa unyofu, shirikisha kwa unyenyekevu. Usishirikishe kama mtu ambaye ndiye peke yako tu umepewa ukweli wote, maana wako na wahivyo pia. Ukidhani kwamba ni wewe tu unapewa ufunuo, unaanza kusema sasa mimi nimefunuliwa hivi, kwa hiyo nawaagiza fanyeni vile. Hapana. Sema kile ambacho Roho anakutuma useme katika unyofu, katika ukweli, katika unyenyekevu na katika imani safi na takatifu ya Kikatoliki. Katika somo la Injili, Bwana Yesu amewaambia mitume anayo bado mengi ya kuwafundisha. Na hilo ndilo Yesu analotuambia katika safari ya sinodi. Yesu anayo mengi ya kutufundisha. Tukimsikiliza kwa pamoja, tukimsikiliza kwa imani, tukimsikiliza kwa unyofu, tukimsikiliza kwa fadhila na utii, na tukimsikiliza kwa lengo la kukua katika imani na matumaini ya watu wa Mungu. Basi tuikabili sinodi kwa mtazamo huo, na Roho Mtakatifu tunayemuomba katika misa hii atuangaze, atuongoze na kutufundisha. Amani ya Kristo iwe nanyi.